Historia yao itafutika, lakini historia ya Simba Sports Club itabaki milele na milele. Hii leo kila mwana Simba anaikumbuka Simba iliyocheza fainali mwaka 93, lakini ukimuuliza mwana Simba yoyote nani alikuwa kiongozi wakati huo, anaweza asiwe na majibu, lakini anakumbuka ya kwamba Simba amecheza fainali 93, lakini hamkumbuki kiongozi. Na ndo hivyo hivyo Simba hii ikiishia hatua ya makundi hapa itabaki milele na milele, na watu watasahau kiongozi alikuwa nani. Aibu na fedheha inabaki Simba Sports Club. Yule kiongozi anakuwa ameshamaliza muda wake, ameshaondoka, lakini fedheha na aibu ya Simba inabaki pale pale, na aibu hiyo itakuja kurithiwa na vizazi vinavyokuja. Maana yake tunawatia unyonge vizazi vinavyokuja ya kwamba mlimalizaga nyinyi hatua ya makundi, hamna pointi hata moja. Tusikubali kurithisha vizazi vyetu aibu hiyo inayokuja. Wakati huo hakuna mtu atakayemjua Mangungu, atakayemjua Magori, atakayemjua Mo Dewji. Kila mtu wakati huo atakuwa anayejua Simba Sports Club ndiyo iliyofeli. Ndugu zanguni, sisi chetu ni Simba Sports Club na wala sio viongozi. Sisi tunaiunga mkono Simba Sports Club na wala sio viongozi. Ndugu zangu wana Simba, twendeni tukaipambanie Simba yetu. Viongozi wanakuja, wanapita, wanaondoka, Simba Sports Club inabaki, na ndio maana timu yetu inafikisha miaka 90 mwaka huu. Ni kwa sababu waliopita waliiunga mkono timu hii katika nyakati zote, katika vipindi vyote, hawakuwahi kuiacha, hawakuwahi kuisusa, hawakuwahi kuikatia tamaa. Laiti kama wangeikatia tamaa, tungekuwa kama Pan Africa, tungekuwa kama Nyota Nyekundu. Lakini wenzetu wana Simba wa zamani waliipambania Simba katika nyakati zote. Hii leo ni timu kubwa barani Afrika, na sisi wa sasa tunatakiwa kuipambania Simba hii kwa hali yoyote ile. Klabu yetu iendelee kudumu, iendelee kuwa kubwa na iendelee kufanya vizuri. Na mechi ya tarehe 1 ya mwezi wa pili iko mikononi mwetu wana Simba. Wana Simba wote tukaamua kuzungumza lugha moja, Esperance anakufa Benjamin Mkapa. Naona mnatoka mnarudi, mnatoka mnarudi. Mmechoka? Kama una kadi moja tafuta ya pili. Au tukale kwanza, mpandishe hii ya kwanza, afu turudi tuendelee. Tuendelee. Sawa.
Twende baba.
Unapokuja uwanjani mwana Simba haumfuati kiongozi. Unapokuja uwanjani mwana Simba unaifata Simba yako, unaifata nembo ya klabu yako, unaifata Simba yako. Kwa hiyo tarehe 1 ya mwezi wa pili, bila kujali matokeo ya nyuma yamekuwaje, bila kujali tuna hali gani, mwana Simba tarehe 1 ya mwezi wa pili unatakiwa kuja uwanjani, iwe jua iwe mvua, kopa, nyang'anya, usiibe, lakini njoo uwanjani, njoo tuipe sapoti Simba yetu. Kipindi hiki ndio kipindi ambacho Simba inatuhitaji kweli kweli. Kipindi hiki ndio kipindi ambacho Simba inahitaji watu wake kweli kweli. Hiki ndio kipindi cha sisi kuwa karibu vibaya mno na timu yetu ya Simba Sports Club. Tusiiache Simba yetu wana Simba, Tusikubali kukaa pembeni na kuiona Simba yetu inateketea peke yake. Kila mwana Simba afanye juhudi juu chini, aje Benjamin Mkapa siku ya tarehe 1, twende tukaipambanie Simba yetu. Sifa itakayopatikana hapo ni sifa ya Simba Sports Club. Twendeni tukatafute sifa yetu, twendeni tukatafute heshima yetu, twendeni tukatafute ukubwa wetu tarehe 1 mwezi wa pili. Na mimi niwaambie ndugu zangu wa Kurasini mji mpya, kwa Simba ile ambayo nimeiona Tunisia, namna ambavyo tulimkamata na tulimshika Mwarabu, namna ambavyo tulikuwa bora mbele ya Esperance nyumbani kwake, Benjamin Mkapa yule anafariki bao za kutosha. Lakini kazi ya kumfunga Mwarabu haijawahi kuwa kazi ya wachezaji peke yake, haijawahi kuwa kazi ya viongozi peke yake. Kazi ya kumfunga Mwarabu huwa ni kazi ya wanasimba wote. Kwa hiyo wanasimba wote nchi nzima, tarehe 1 mwezi wa kwanza tunawahitaji Benjamin Mkapa. Tarehe 1 mwezi wa kwanza Jumapili, asibaki nyumbani mwana Simba. Hiyo hiyo nakosea napatia, lakini ndio hiyo mshajua tarehe. Tarehe 1 ya mwezi wa pili. Asante kwa kunikumbusha, tukutane Benjamin Mkapa. Ndugu zangu ni wana Simba, mechi hii ndiyo mechi yetu sisi ya kuamsha upya matumaini. Ndiyo mechi yetu sisi ya kutengeneza njia ya kuelekea hatua ya robo finali. Tukifanya makosa tukachezea shilingi chooni, tukapoteza ama tukapata sare mchezo ule, maana yake shughuli yetu sisi ni inna lillahi, tusubiri msimu unaopita. Sasa tusikubali tukasubiri msimu unaopita. Tusikubali watoto wadogo wakafanikiwa wakaenda robo finali, wenye mashindano yetu tukabaki. Tusikubali. Sisi ndio tumeanzisha haya mashindano Tanzania, sisi ndio tumeyapa thamani mashindano ya Afrika hapa Tanzania, sisi ndio waanzilishi wa kwenda robo finali kila mwaka. Tusikubali mwaka huu tukaishia njiani. Na naposema tusikubali, maana yake kila mwana Simba sasa aingie vitani, kila mwana Simba sasa aingie msituni, tukutane Benjamin Mkapa. Mwenye dua aombe, mwenye sala asali, mwenye kufunga afunge, mwenye mizimu wailete. Chochote unachoweza kufanya mwana Simba fanya. Tarehe 1 twende tukapate ushindi. Mwekezaji hajafeli CEO wala hajafeli kocha, tumefeli wote wana Simba. Sasa kwa nini tukubali kufeli wakati tuna uwezo wa kuisaidia Simba yetu? Kwa nini tukubali kuanguka wakati tuna uwezo wa kuinyanyua Simba yetu? Kwa nini tukubali kufedheheka wakati tuna uwezo wa kuipa heshima Simba yetu? Mwana Simba, nyanyuka toka nyumbani, nyanyuka toka sokoni, nyanyuka kutoka popote ulipo. Tarehe 1 ya mwezi wa pili, siku ya Jumapili, tukutane Benjamin Mkapa. Na hatuendi kinyonge siku hiyo, kwa sababu unyonge sio sifa ya Simba. Tunaingia kishujaa siku hiyo, tunakwenda kupambana, tunakwenda kupigana, tunakwenda kumfanya vibaya Esperance. Na niseme tu, tumeshacheza na Waarabu wengi wakubwa wakubwa, hawezi kutusumbua Esperance. Ameshakufa Ahli, ameshakufa Wydad, hawezi kutusumbua Esperance. Lakini hilo linawezekana kama wanasimba tukaamua kwa dhati moja. Hilo linawezekana kama wanasimba tutasimama na kuzungumza lugha moja. Esperance anakufa mapema tu Benjamin Mkapa.